Baada ya kusikia Hamissa ameolewa, na pia jua lilikuwa linawaka sana limepungua.
Kwani Mwijaku ni nani? Yaani Mwijaku ni nani akisema ndo natakiwa nije niulizwe mimi? Yeye Mwijaku ni nani? Mbona ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa elimu au nani? Mpaka ifikie hatua akisema kitu ndo mimi nije nijibu. Haiwezekani. Sikia nikwambie, Diamond Platnumz atamuoa Zuchu na plani iliyopo na wabia tu isile wake nilikuwa nimeificha. Watachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond na Zuchu. Ngamia, achana na hivi mnachinja mbuzi, wamechinja mbuzi pale na nini, zitachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Ngamia zitaanguka za kutosha, watu wale wajigaragaze, na sherehe zitakuwa siku 17 mfululizo. Yaani leo sherehe, kesho sherehe, kesho kutwa sherehe, leo huku, kesho Zanzibar, kesho huku. Kila mkoa watapata nafasi ya kusherekea harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa nyie tulieni, msiwe na wasiwasi. Watu hawauani kwa kukurupuka, hawauani kwa kuiga. Watu wanaoana kwa sababu ya mapenzi na mipango iliyopangwa. Simple.
Wengi wanafananisha harusi hii na Davido.
Achana na mambo hivyo bana, ndugu yangu. Harusi gani ya Davido? Ndugu yangu, watu wameshona vitenge vitenge tu.
Umesema this year Diamond atamuoa Zuchu, na ikumbukwe Diamond Dodoma alishasema kwamba before.
Mimi nadhani tumejikita kwenye mama hana deni, ndio jambo la msingi. Hayo maswali ya Diamond amefanyaje nimeshajibu, inatosha. Mama hana deni, mama hana deni in Japan. Naitwa Baba P, baba yake na Levo. Nampeleka mama Japan. Mama hana deni kwenye nchi ya Tanzania. Goma! Yes, asante sana ndugu waandishi wa habari, tuko hapa airport leo na furaha kubwa. Kwa mara ya kwanza kampuni ya Jema Auto inanipeleka Japan. Tuliambiana mara ya kwanza ni nini kinachoenda kufanyika huko, lakini kabla sijamwaga cheche zangu nimpe nafasi moja kati ya mabosi wangu wa Jema Auto ili aongee mawili matatu. Maana alikuwa anaona hapa huyu Baba Levo ashaanza kuongea, hasitoongea na usingeongea kweli kwa kweli.
Kwa kweli, najua hawezi kulipa nafasi.
Okay, haya twende.
Okay, kwa majina naitwa Linda Mota, mimi ni relationship manager kutoka Jema Auto. Leo tuko hapa kuwaonyeshea ile ahadi tuliowaambia kipindi kile kwamba tunawapeleka Japan.
Yeah.
Tunaenda na Baba Levo, tunaenda kuonyeshea ofisi zetu.
Yes.
Tuliwaambia tuna ofisi Japan, tunaenda kuonyeshea ofisi, lakini pia tunaenda kuzunguka kwenye makampuni makubwa ambayo yanatengeneza magari.
Yeah.
Tutaenda Toyota, tutaenda Lexus na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunataka tuwajengee uaminifu wateja wetu, wajue kitu wanachoagiza kinatoka wapi.
Yeah.
Kwa hiyo karibuni sana.
Yeah. Umeona hiyo? Sasa nadhani mmesikia kitu ambacho amekiongea kiongozi. Kazi pekee naenda kuifanya mimi huko Japan ni kwenda kukutana na makampuni makubwa yote yanayouza magari hapa Tanzania ambayo yana asili yake ni ya Japan, na tunajua kwamba Watanzania wengi wamekuwa hapa wanauziwa magari kwa bei ambazo hazishikiki, lakini Jema Auto inaenda kukuonyesha namna ambavyo tunachukuaga magari kwenye minada Japan. Na nikiwa Japan tatembea miji yote mikubwa ya Japan. Nitakuwa niko Tokyo, lakini pia nitaenda Yokohama, Osaka. Waambie kote nitakanyaga mpaka kule alipotoka Bruce Lee, Kobe, panaitwaje? Kobe. Hakuna mji ambao nitauacha pale Japan, na nitakuwa na furaha kubwa kama Watanzania wote watakuwa wananifuatilia ili kujua raha za Japan. Jema Auto wananipeleka kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanajua bei za magari, wanajua sehemu gani tunatoa magari, wanajua namna ambavyo quality za magari zinavyopangwa huko Japan. Lakini ukinifuatilia kwenye page yangu utajifunza mengi kupitia Japan, vyakula vya Japan, pesa za Japan, biashara za Japan, tofauti tofauti. Kwa kupitia Jema Auto bado Watanzania watapata fursa nyingine ya kuyajua mengi ya huko Japan, nauli za Japan, daladala za Japan zikoje na vitu kama hivyo. Nifuatilie kwenye page yangu ya Official Baba Levo, lakini fuatilia page za hizi mic zote mnazoziona hapa Ni watu ambao tunafanya nao kampeni ya pamoja. Kwa pamoja sasa tunasema Watanzania wataijua Japani vyema. Mimi ndio influencer bora katika nchi yetu ya Tanzania. Hakuna influencer yoyote anayeniweza. Na ni mimi ambaye nikiona jambo lolote jema nitalisema, nikiona jambo lolote baya nitalisema, na ni mimi ambaye naaminiwa na makampuni mbalimbali katika kuinfluence umma kuhusiana na bidhaa zao. Na leo nasafiri naenda Japan, naipeleka Mama Hana Deni. Bango hili hapa. Bango hili nalipeleka Japan kwenda kuwaonesha wa Japan, msapotini Rais Samia, msapotini kwa jambo lolote ambalo nyie mnaona litawasaidia Watanzania, kwa sababu katika nchi yetu pesa ambazo zinaletwa na mataifa mbalimbali katika nchi yetu ziko mikono salama, mikono ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na inasema ziko mikono salama kwa sababu tunaona vitu anavyovifanya. Pesa zinaletwa kutoka nchi mbalimbali na yeye anakuja huko anafanya miradi mbalimbali, Watanzania wanafaidika na pesa kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo bango hili la Mama Hana Deni litakuwa ushuhuda mimi kwa Wajapani kwamba kama kuna msaada wowote ulitoka Japani kuja Tanzania, basi Dr. Samia Suluhu Hassan ameutendea haki, ameyafanya makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na nikitoka Japan, stendi ya kwanza, mguu wangu wa kwanza utasimama katika mji wa Kigoma kuipeleka Mama Hana Deni katika mji wa Kigoma. Twendeni tukaone Kigoma. Tukitoka Kigoma tutaenda Katavi, twendeni tukaone Katavi. Tukitoka Katavi tutaenda Tunduma, Mbeya, Iringa, Morogoro. Hakuna sehemu ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan hajapagusa kimaendeleo, na sisi tutaenda kuyaonesha kwa macho, kwa sababu tunaamini kwamba haya tunayoyafanya tunayafanya kwa wema, na tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama amefanya tutasema, kama hajafanya tutasema. Kwa hiyo twendeni, waandishi wa habari wenzangu, twendeni kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania ni nini. Wala msijali maneno yanayosemwa mtaani, wala msijali chochote, kwa sababu kama tungekuwa tukifika sehemu tunaongeza chumvi hapo sawa, lakini tunaenda kuonyesha kile kilichofanyika tu. Mama Hana Deni in Japan.
Baba Levo, usiku wa jana katika uzinduzi wa tuzo katika All Star Comedian, kulikuwa kuna tukio kubwa ambalo lilitokea la mgeni rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kile kitu ulivyokiona ulipokea vipi?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa nishajua kwamba mgeni rasmi katika tuzo atakuwa ni kiongozi mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nishajua, na ukiangalia interview yangu niliyoifanya Dodoma, nendeni mkai preview na mtaiona nilizungumza kwamba kiongozi mkubwa anategemewa kuwa mmoja kati ya wageni rasmi kule. Na mama kufanya hivyo, tafsiri yake mama ameonyesha kwamba anataka kugusa kila kona katika